Nikiwa nimejifunza miaka mingi juu ya tabia ya Mungu, nilipata ukakasi mkubwa na aina ya uponyaji ambayo inapatikana katika kitabu cha Yohana ile sura ya 5 kwenye kisima cha Bethsaida, kwamba kuna wakati ambapo malaika huja na kuyatibua maji, alafu yule mtu ambaye anakuwa ni wa kwanza kuingia ndiye anayepona, wakati wale wengine ambao wamefeli kuwa wa kwanza, wagonjwa, viwete na walemavu, wanashindwa kuingia. Sasa nilipata maswali kadhaa kwamba mbona aina hii ya uponyaji ni tofauti kabisa na vile ambavyo Yesu aliendesha huduma yake ya uponyaji. Ilikuwa ni pia ni kinyume na tabia ya Mungu. Inawezekanaje kwamba malaika wa Mungu aje hapo, alafu katika habari hii ya uponyaji kwamba mwenye nguvu au mwenye msaada wa watu ndiye ambaye apate nafasi ya kupona? Lakini pia kwa nini kwamba ni wa kwanza tu na wengine wote wanaobakia hawana nafasi hiyo? Hayo ni maswali ambayo nilikuwa nayo yakanipatia mashaka kwamba je, aliyekuwa anashuka pale ni malaika wa Mungu? Lakini habari njema ni hii, kwa wale wasomaji wa Biblia, nimesema wasomaji wa Biblia, wanazuoni watafahamu kwamba wale ambao wanasoma Biblia Agano Jipya katika tafasiri ya Kigiriki, mtafahamu kwamba kuanzia kwenye ile sentensi inayosema kwamba wakingoja maji yachemke, kwa maana malaika huja, inasema kwamba hayo maneno hayapo katika tafasiri original ya Kigiriki ambao mnakisoma mnafahamu ukweli huo kwamba hayo maneno hayapo. Lakini katika tafasiri nyingine za Biblia, kama hayo maneno yameandikwa, huwa yanawekwa kwenye mabano na maelezo yake yanawekwa chini kwenye footnote kueleza kwamba hayo maelezo hayakuwepo, isipokuwa hayo maelezo yaliwekwa kuelezea vile ambavyo ile jamii iliyokuwa pale inavyoamini, lakini haikuwa kwamba ni malaika, isipokuwa wale waliokuwa wakizunguka ile eneo ndio walikuwa wakiamini kwamba ni malaika huja, wanaamini hicho ndicho kilichokuwa kinatokea, lakini si ukweli. Kama si mwanatheolojia mbobevu kwa Waadventista wa Sabato anafahamu katika kitabu cha Desire of Age kuna sura inayozungumzia hicho kisima, inaelezwa hapo pia kwenye hicho kitabu kwamba ni watu walivyokuwa wanadhani, lakini sivyo ilivyo. Lakini kama wewe ni msomaji mzuri utafahamu maelezo hayo. Cha msingi ni hiki: uponyaji wa Kristo ulikuwa una sifa ya huruma, ulikuwa una sifa ya msamaha, lakini pia na kujali. Haukuwa na masharti kwamba leta mafuta, nunua maji ya upako au fanya hivi, kwamba kuna zile seed offering, kwamba panda mbegu ya imani, toa sadaka, ufanye hivi. Ilikuwa uponyaji wake ulikuwa hauko hivyo, haufanani na waponyaji wa sasa hivi, wala ulikuwa haufanani na uponyaji wa Bethsaida katika kitabu cha Yohana ile sura ya 5. Kristo alizingatia imani. Uponyaji wake mara nyingi uligubikwa na kauli kama "imani yako imekuponya", ikitangaza msamaha, lakini ikitangaza utii pia. Bwana akubariki unapoishi katika tafakari hiyo.